Haya haya wadau, mambo haya. Kwa siku nyingine tena, bado tuko mjini Toronto. Sasa leo nataka niende nikatembee huko mjini. Tuko kwenye msimu wa Halloween hapa. Kwa hiyo nataka niende nikaone mambo ya Halloween, wenzetu wanafanyaje, kuna nini na wana mpya gani. Huyo nimetoka zangu nyumbani sasa, naelekea kwenye subway, kupanda subway ili niweze kwenda town. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube inaitwa Travel with Amina and Family. Share, like, subscribe. Haya, nipo hapo mwenzangu naendelea kutembea. Wallahi. Ehe. Hapo tayari nimeshafika maeneo ya barabarani ambako karibu na subway. Huyo natembea zangu mwenyewe, naelekea kupanda subway kwa ajili ya kwenda kuona huko downtown kuna vitu gani, kusherehekea sherehe za Halloween. Wenzetu wana mambo wallahi. Jamani, tufanyeni utalii, utalii raha. Unaona vitu tofauti tofauti, unajifunza. Kama huku kwetu hakuna mambo ya Halloween, lakini huku kuna mambo ya Halloween. Na mimi nikasema hata sikai nyuma, nitakwenda nikaone watu wanafanyaje na kuna nini. Basi ndio hivyo tena, nimevaa viwalo vyangu mwenyewe. Huyo naelekea wapi? Kuangalia mambo ya sherehe za Halloween. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utapata kuona mambo tofauti tofauti. Tumeshapanda zetu hapo subway. Oh, tumefika. Umeona mambo ya sherehe za Halloween hayo yamepambwa, kuna maboga, kuna vitu vya ajabu ajabu. Yani Halloween ni sikukuu ya watu tuseme kukumbuka marehemu, kukumbuka mizuka mizuka hivi na nini. Kwa hiyo hapo vimepambwa maboga kama vinyago vinyago, vitu vya aina tofauti tofauti, maua, kama kuna kule nyumbani kuna miti fulani hivi tunasema ya mkungu. Kwa hiyo umechukuliwa lile majani ya mkungu na yenyewe yamepambwa. Sio mchezo, kumependeza. Yaani mji mzima umepambwa hivyo vitu. Kila unapoingia mavitu ya maajabu ajabu kama mashetani mashetani, maskeleton, ndo yapo hapo yamepambwa. Wallahi sio mchezo. Jamani tutembee, jamani tufanye utalii. Unaona mimi ninavyofaidi, unaona ninavyoona hivi vitu nyumbani kwetu hakuna, lakini nimekuja kuvikuta huku. Nimevikuta happy Halloween. Watu wako wengi, wanaenjoy. Ona kule nyuma kwangu kule. Kule ndo kama kuna vinyago. Nyumbani tunaitwa bwana kubwa jambo. Sasa sisi Tanzania bwana kubwa jambo analinda mpunga. Huku bwana kubwa jambo anawekwa kwenye sikukuu za Halloween. Kia Mungu, mambo je mambo wallahi. Sio mchezo. Kutembea unajua ni kujifunza. Kutalii ni kujifunza. Kutalii ni kuona vitu vingi, kuona mambo mengi. Jamani jamani, tujichange. Tujichange tuende tukatalii. Umeona hayo mambo kama hayo? Sasa hilo boga hilo mimi nilivyoliona limepambwa hapo, nikatamani nilichukue niende nikalipike nile. Haki ya Mungu, naambia hawa wanachezea maboga hawa jamani. Sio nipe mimi nikapike nile jamani, wallahi. Natamani nichukue maboga nikayapike. Lakini ndio yamepambwa na ndio sikukuu, Ndio sikukuu yamepambwa maboga hayo. Unaona? Basi msisahau kusubscribe channel yangu. Nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family, ujipatie mambo mazuri mazuri kutoka kwetu. Kama hivyo mnavyoona, tuna travel kwenye nchi tofauti tofauti, Afrika, Ulaya, Amerika. Tunakwenda kwa ajili ya tours, kujifunza, kuona wenzetu wanafanya nini. Umeona? Mambo tofauti tofauti. Wallahi raha kweli kweli. Raha kweli kweli. Bado tuko nchini Canada hapo, Toronto, tunaendelea kuenjoy. Unaona? Hivyo ndo vishetani hivyo. Naambia jamani, mnanipiga picha hapa afu nikaote usiku. Lakini hata acha nipige kwa sababu ndio fashion. Na lazima nijifunze, na lazima nione, na lazima nienjoy. Basi Tunaendelea kupiga piga mapicha kama nilivyowaambia jamani, muhimu uwe na kamera yako mwenyewe, aidha kwenye simu au kamera yako ndogo ndogo, lakini upate memory, upate vipicha, picha za aina tofauti tofauti. Muona hapo tumefanya na sisi kama mzuka hivi. Basi tunaendelea kutembea kwenye majengo aina tofauti tofauti, kwenye maeneo tofauti tofauti. Ehe, kwenye hizo parking zote zimepambwa na kuambia nzuri kweli kweli. Basi hapo tunaendelea kujipiga foto, mapicha kwa ajili ya kumbukumbu, kuja kuhadithia pia wajukuu zetu. Maanake tusipopiga picha ina maana hata wajukuu zetu tutashindwa jinsi ya kuwasaidia.